Huku jitihada za kuhakikisha kuwa mapendekezo ya ripoti ya NADCO yanatekelezwa, kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi ametoa mwelekeo kuhusu baadhi ya mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti hiyo. Baadhi ya mapendekezo ya NADCO ni tathmini ya uchaguzi uliopita, ambapo ilipitishwa kuwa tathmini ya uchaguzi inahitajika, na sasa amedokeza kupitia barua kwa spika wa bunge la kitaifa kuwa muungano wa Azimio umependekeza majina matatu. Aliyekuwa mwanasheria mkuu Amos Wako akiongoza shughuli, pamoja naye aliyekuwa seneta mteule Judith Pareno na mpelelezi Julius Njiraini.
These three persons will be led by the Honorable Amos Wako, and they will join their three counterparts from the Kenya Kwanza side.
Ripoti ya NADCO ilipendekeza pande zote mbili za kisiasa, Azimio na Kenya Kwanza, kupeana majina matatu ili kutathmini kilichojiri katika uchaguzi wa mwaka wa 2022 na kuzuia taifa kurejelea makosa yaliyofanyika. Kamati hiyo ya watu sita inatarajiwa kuundwa baada ya siku 21 baada ya kupitishwa kwa ripoti ya NADCO. Kenya Kwanza haijaweka bayana majina ya upande wake. Iwapo watakosa kusikizana, basi kampuni yenye sifa ya ukaguzi inapaswa kuchukua usukani na kutekeleza shughuli hiyo.
I wish to stress that time is of essence, and I therefore hope that the necessary mechanisms shall be put in place to have the full panel inaugurated as soon as possible for it to embark on this onerous task.
Wandayi vilevile alipuuzilia mbali madai ya uwepo wa vitengo mbili ndani ya chama cha ODM wanaong'ang'ania kumrithi kinara wao Raila Odinga iwapo atashinda nafasi ya kuelekea Addis Ababa kama mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika. Wandayi anasema kuwa pia yeye yuko na uwezo wa kuongoza chama cha ODM.
As you all know, I have understudied Baba Raila Amolo Odinga for a very, very long time. Since when I was, in fact, 20 years old. Now I am 51 years old. That's indeed a long time. So nothing stops me from also presenting my name for such a position if it were to fall vacant.
Wiki jana kinara wa Azimio alipokuwa kaunti ya Wajir alidai kuwa waliokuwa magavana Hassan Joho na Wycliffe Oparanya huenda wakachukua nafasi ya kuongoza chama. Licha ya hayo yote, inadaiwa kwa upande wake Wandayi, Oburu Odinga, Gavana Simba Arati na Elsie Muhanda unapinga jitihada za uwezekano wa wawili hao kuongoza chama cha ODM. Oparanya na Joho wanadaiwa kuungwa mkono naye Junet Mohamed, Babu Owino, Ledama Olekina, John Mbadi na Seneta Stewart Madzayo. Jumapili, kundi la kina Joho lilikutana katika kile kinadaiwa kuwa mikakati ya kuongoza chama. Mkewe Raila Odinga, Ida Odinga, pia alizua tumbo joto baada ya kudai kuwa Mbadi anao uwezo wa kurithi Odinga.
Even if there were to be factions or camps in ODM, I, Opiyo Wandayi, cannot identify myself with any particular faction or camp in my party, for the reason that that would be beneath me.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.